Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Za uzima za kwako.
Mungu ni mwema sana. God is good.
Unajisikiaje kuwa Dodoma?
Najisikia kama najisikia, especially katika hili tukio. Mambo yamekaa vizuri sana. Najisikia baraka sana.
Ni moto. Kwa ambao hawakufahamu labda wanakutazama sasa hivi, kwa majina yako ni nani na kwenye ibada hii ya mkesha huu wa Across the Year 2024 unafanya kwenye kitengo gani?
Kwa majina naitwa Godfrey Goodluck Mshana. Tupo katika timu ya Mwalimu Shemdoe ambaye ni mpakwa mafuta wa Bwana. Tuko mahali hapa Dodoma. Inaonekana ni Dodoma lakini ni kitovu cha Tanzania. Watanzania wote wanakuja hapa Dodoma. Sasa nashangaa watu wa Dodoma sasa. Kama unavyoona mambo yanavyoelekea, mambo yako vizuri.
Ni kweli.
Yeah.
Kweli. Na watu ambao wanatarajia kuja kwenye ibada hii ya mkesha, nini ambacho ungependa kuwahakikishia?
Cha kwanza ambacho napenda kuhakikishia ni kama namna hiyo. Tunahakikishia burudani, burudani ya kifalme. Mungu yuko mahali hapa, atatukuzwa.
Ni kweli.
Hili sio tamasha, hii ni ibada. Kwa hiyo kuna ambao watakuja ni wagonjwa, lakini watakapoanza tu mambo yanakuwa safi kabisa.
Nakubali.
Yeah.
Nakubali. Kwa hiyo cha kuhakikishia watu wa Dodoma ni kwamba wakija hapa watakutana na Mungu moja kwa moja.
Watakutana na Mungu na Mungu atawatendea mambo makubwa sana.
Ni kweli. Naomba uverify kitu hichi sasa hivi. Kuna watu ambao labda wanajiuliza, je, ibada hii na mkesha, yaani ibada hii na kiingilio au kama kuna nini? Yaani masuala ya kiingilio, je, ibada hii ni bure au kuna kiingilio?
Ibada hii na kiingilio. Kiingilio ni moyo wa utayari tu. Na moyo wa utayari ukiwa nao ndo kiingilio chako, lakini vitu vingine vyote ni free in charge. Wapare wanasema free in charge. Yaani unakuja tu hapa na miguu yako, unakutana na Bwana, unakuja na matatizo yako, unaondoka ukiwa mwepesi kabisa.
Nakubali.
Asante.
Asante sana.
Asante.